Ni katika jumba la Orange House jijini Nairobi ambapo kinara wa ODM alikutana na viongozi mbalimbali kutoka eneo la Lower Eastern.
Sasa uchunge.
Odinga akatawazwa kama mzee wa jamii ya Mkamba.
Na nimesikia maneno imeingia. Maneno matamu imetoa nyoka pangoni. Umeongea maneno muhimu zaidi, lakini kwanza nitoe shukrani kwenu kwa kuniteua mimi kama mzee wa Kikamba na kama nipatie mimi jina ya Ngumbau.
Na kuchukua fursa hiyo kuwarai wanajamii ya Mkamba kumuunga mkono katika azma yake ya kutoa uongozi mwaka ujao, akisema kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kumtenganisha na jamii ya Mkamba.
Kuna mito ambayo inapitia nchi ya Wakamba hapa, iko mto Tana na mto Athi, ambazo zinabeba maji. Hiyo maji inaenda yote inaingia kule kwa baharini huko, bahari ya Hindi. Bahari haina haja na maji. Bahari iko na maji ya kutosha. Pale ambapo unahitaji maji na hii nchi kavu hii.
Aidha, alitilia pondo kwamba mpango wa Azimio la Umoja unapania kuleta amani na upendo katika taifa letu, akisema kwamba kwa muda mrefu sasa taifa limekuwa limegawanywa na ni wakati wa kuungana.
Nilifikiria hii mambo, manake waanzilishi wa taifa letu walikuwa na ndoto. Ile kitu inaitwa ndoto ya Kenya, the Kenyan dream. There's American dream. There's what you call Pax Britannia dream, hata ya Jerumani. Hata wale ambao walianzisha taifa letu walikuwa na ndoto, the dream of Kenya, Kenyan dream, na hiyo utapata katika wimbo wetu ya taifa.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo waliukashifu mrengo wa bottom up wakisema kwamba naibu wa rais Dr. William Ruto anaelekea kuwa kiongozi wa upinzani mwaka ujao.
Unajua tayari wameingia upinzani. Hata leo hii wako maeneo ya Nyanza, watu wetu wamesema wanaenda ku hand over instruments of oppositions kwao. Waanze kuzoea hiyo kazi mapema. Wameanza tayari kulia baba, wanalia, wanasema oh, sijui mawaziri wanakuunga wewe mkono, sijui Matiang'i amefanya nini. Hizo ni tactics za upinzani, wanajitayarisha kukataa matokeo ya uchaguzi ya 2022.
Wale saa hii wanasema Raila ni project, wakati Raila alikuwa anaanza siasa hawakukuwa wamezaliwa. Kwa hivyo kama kuna mtu wa Kenya wanajua hawezi kuwa project ya mtu na ni project ya Wakenya wote, ni none other than Raila Amolo Odinga.
Odinga akiashiria kwamba atakuwa katika eneo la Ukambani Ijumaa kwa minajili ya kueneza Azimio la Umoja.